Kwenye maisha ambayo tunaishi, imefika wakati tumeanza kufundishana mafundisho ambayo hayapo na mafundisho yasiyokuwa sahihi. Lakini kumbe tulikuwa tuna uhitaji mkubwa wa kujifunza mafundisho yaliyokuwa sahihi. Sikiliza. Shetani haogopi kanisa, wala shetani haogopi majengo. Shetani anaweza akaingia hata kwa mchungaji na akapusha ajenda zake humo kanisani. Kwa hiyo ndio maana kuna wachungaji wengine walikuwa vizuri tu, lakini baada ya muda wakajikuta wamebadilika, wamekuwa ni watu ambao sio wazuri tena, bali wamekuwa ni watu ambao ni hatari sana katika maisha yetu. Sikiliza, shetani anapoingia kwa mtu huingia kwa njia ya wazo. Yamkini lile wazo unaweza ukaletewa na watu wako wa karibu, na baada ya muda anakaa katika moyo wako na kuanza kufanya kazi zake akiwa kwako. Ni ngumu sana hiyo kuelewa, lakini utaielewa polepole na taratibu. Makanisani humo haogopi shetani kuingia, ila shetani anachoogopa ni kitu kimoja tu, ni ufahamu wako ama uelewa wako. Unapojitambua kuwa wewe ni nani, ndio mwanzo wa shetani kuanza kukuogopa katika maisha yako.